بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, tukiwa leo tunaangazia mada zinazofundishwa kidato cha pili na ikiwa tumejikita katika swala zima la funga. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama nini maana ya funga kilugha na kisheria, na vile vile tulitazama juu ya lengo la funga. Kipindi cha leo tutaanza kulitazama kwa nini funga imefaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Tukianza kutazama kinachopelekea funga iwe ni katika mwezi wa Ramadhani, tunakuta majibu yake yameelezwa katika Qur'ani sura ya pili aya 185 pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba mwezi huo ndio mwezi ambao ulianza kushuka Qur'ani. Anasema Mwenyezi Mungu, mwezi huo mliofaradhishwa kufunga ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka hii Qur'ani ili iwe uongozi wa watu na hoja zilizo wazi za uongozi na upambanuzi. Atakayeshuhudia mwezi huo miongoni mwenu na afunge. Na ukitazama katika sura ya 97 aya ya kwanza hadi ya 5 tunaambiwa kwamba kushuka huko kwa Qur'ani ilikuwa katika usiku wa Lailatul Qadri, ambao huo usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri, na ni jambo gani litakalokujulisha ni nini hiyo Lailatul Qadri? Huo ni usiku wa heshima, ni bora kuliko miezi 1000. Huteremka malaika na roho katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo. Ni amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Kwa hiyo kwenye sura hii Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba Qur'ani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunafunga mwezi wa Ramadhani, kwa lugha nyingine kama kusherehekea juu ya jambo zima hili la kuletewa mwongozo ambao inapambanua juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu anaridhika nayo na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Na kuonekana kwa mwezi ni jambo la msingi nalo katika kutazama kwamba Ibn Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, msifunge mpaka muone mwezi umeandama, na msiache kufunga mpaka muone mwezi Shawwal umeandama. Kama kuna mawingu hamkuona, fanyeni hesabu kamili, yani siku 30. Na katika simulizi zingine amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi una siku 29. Kwa hiyo usifunge mpaka uone mwezi umeandama. Kama kuna mawingu subiri na kamilisha idadi ya 30. Hadithi hizi zimesimuliwa katika Bukhari na Sahihi Muslim. Pia katika kitabu cha Tirmidhi, Abu Huraira ameeleza kuwa Mtume wa Allah ameagiza hesabu mwandamo wa Shaabani kwa ajili ya Ramadhani, kwamba ni vyema watu wakajikita katika kuangalia Shaabani inakwendaje na hatimaye ili aweze kujua mwezi wa Ramadhani umeingia na aweze kuanza kufunga. Na swali jingine la msingi ambalo tunaweza kujiuliza, kwa nini tusifuate kalenda ya jua na badala yake wa mwezi? Ziko sababu nyingi, lakini moja ni kwa sababu ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katuagiza tufuate mwandamo wa mwezi, na swala la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri. Aya nyingi za Qur'ani zinaainisha juu ya amri hiyo. Kwa mfano, tukitazama katika sura ya 3 aya ya 32, Mwenyezi Mungu anasema, semeni, sema mtiini Allah na mtume wake, na mkikengeuka Allah atawaadhibuni, kwani Allah hapendi wa makafiri. Na katika sura 59 aya 7 Mwenyezi Mungu anasema, na anachokuleteni mtume kipokeeni, na anachokukatazeni kiacheni. Na vile vile katika sura ya 4 aya 80 Mwenyezi Mungu anasema, anayemtii mtume kwa yakini amemtii Allah. Kwa hiyo ukitazama haya na kwa kuzingatia kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayetuagiza tumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume ndio aliyetuagiza kwamba tufunge kwa mwandamo wa mwezi, basi kufanya hivyo tunajua kwamba ni amri aliyotuamrisha mtume wa Allah, na anachotuamrisha mtume wa Allah tujue ndicho ambacho Mwenyezi Mungu amekiagiza. Na vile vile katika hekima ya kawaida tu ukitazama utaona kuwa kufunga kwa kufuata mwandamo wa mwezi hupelekea mja kuweza kufunga katika vipindi vyote vya msimu wa mwaka. Na hii ni kwa sababu mwaka wa mwandamo wa mwezi ni mfupi kwa takriban siku 10 mpaka 11. Hivyo baada ya miaka 36 mtu atakuwa amefunga katika vipindi vyote, vipindi vya jua, vipindi vya mvua, vipindi vya upepo mkali, vipindi ambako hali ni shwari, vipindi vya pepo za kusi, vipindi vya pepo za kaskazi, vipindi vya njaa, vipindi vya mavuno. Vyote hivyo itakuwa mtu anaweza kuonja yale ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia yaweze kupatikana kama funzo kwake. Kwa hiyo tunafuata mwandamo wa mwezi ili tuweze kutekeleza yale ambayo ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kuyafanya hivyo ndivyo kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenyewe. Lakini jingine, swali la msingi la kujiuliza kwamba je, ni lazima kila mfungaji auone mwezi? Ndugu zangu, ukitazama hadithi zifuatazo utaona kwamba kumbe si lazima kila mtu auone mwezi, bali mwezi wa Ramadhani akiona mtu mmoja mwadilifu inatosha, na wengine waliobaki itawabidi wafunge. Haya tunayapata wapi? Kuna hadithi iliyosimuliwa na maimamu hadithi Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasai na Ibn Majah kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mwarabu wa jangwani alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika nimeuona mwezi wa Ramadhani umeandama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali la kwanza, unashuhudia kuwa hapana mola ila Allah? Akajibu ndiyo. Akamuuliza tena swali la pili, unashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah? Yule bwana akajibu ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, e Bilali, watangazie watu kuwa hawana budi kufunga kesho. Imesimuliwa katika vitabu vinne tofauti kuonesha kwamba kumbe kwa mtu mmoja tu aliyeuona na akatoa taarifa inatosheleza kwa watu wengine waliobaki kufunga. Lakini nyingine ni hadithi iliyosimuliwa tena na Ibn Umar radhiallahu anhu, ameeleza kuwa watu waliuona mwezi, kisha nikamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika nimeuona mwezi. Kwa hiyo alifunga na aliwaamrisha watu wafunge. Hii nayo hadithi iko kwenye kitabu cha Abu Daudi na Darimi. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe swala la kuona mwezi si lazima kila mfungaji auone mwezi. Anaweza akapewa taarifa na mtu ambaye ni mwadilifu kisha yeye akatekeleza. Ila kuna swali jingine hapa. Je, mwezi ukionekana sehemu moja, Waislamu wote ulimwenguni watalazimika kufunga? Kimsingi Waislamu wote wanakubaliana kutokana na hadithi hizi kuwa mtu mmoja au watu wachache wakishuhudia kuandama mwezi wa Ramadhani, Waislamu watalazimika kufunga. Pia Waislamu wote wanakubaliana kuwa watu wawili au zaidi wakishuhudia kuandama kwa mwezi wa Shawwal, Waislamu watalazimika kufuturu na kuswali Eid al-Fitr. Hitilafu iko kwenye umbali. Hitilafu iko kwenye umbali kwamba je, ni umbali gani ambao mtu akileta taarifa ikubalike? Ambao linasimamia hizo hadithi ambazo tumeeleza kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha kwamba mwezi umeandama. Baada ya kumfahamisha akamwambia unashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu yupo, akashuhudia la ilaha illallah, kisha akamshuhudia Muhammad, naam, akashuhudia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha Waislamu wafunge. Kwa hiyo kutokana na hadithi hizi Imamu Hanbal, Imam Malik na Imamu Abu Hanifa Wao msimamo wao ni huo kwamba kutokana na hadithi hizo maana yake hakukuwa na mpaka wowote ulioelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kwamba umbali fulani ndio utoshe kusema kwamba tufunge. Hapana, huo ndio kundi la kwanza. Lakini kundi la pili nao wanategemea hadithi ambayo ina maarufu kama hadithi ya Quraib. Quraib radhiallahu anhu ameeleza kuwa Umu Fadhil binti wa Harith alimtuma mtoto wake Fadhil kwenda Syria kwa Muawiya. Fadhil aliwasili Syria na akatekeleza aliyoamrishwa na mama yake, na alipokuwa pale Syria Ramadhani, anasema Fadhil, niliona mwezi wa Ramadhani ulipoandama siku ya Ijumaa, kisha nilirudi Madina mwishoni mwa mwezi. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu aliniuliza juu ya kuandama mwezi wa Ramadhani na akasema niliuona lini? Nikajibu tuliuona Ijumaa. Akaniuliza uliona wewe mwenyewe? Nikajibu ndiyo, na watu pia waliuona na kufunga, na Muawiya pia alifunga. Ndipo akasema lakini sisi tuliuona siku ya Jumamosi, kwa hiyo tutaendelea kufunga mpaka tutakapokamilisha 30 au tuone mwezi Shawwali baada ya 29 Ramadhani. Kisha akaendelea kusema, nikauliza Fadhil akauliza, kuonekana mwezi kwa Muawiya hakukutosha? Akajibu hapana, hivi ndivyo Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha. Hii hadithi imesimuliwa na Muslim. Mwanachuoni anayeshikilia rai hii ya masafa ni Imam Shafi. Kwa hiyo kutokana na rai hizi ni vema Waislamu wasigombane kwa jambo hili, wenye uhusiano mwema wajadiliane, waweke msimamo mmoja. Kwa hiyo utakuta kwamba eneo ambalo watu wengi wanafuata madhhabu ya Imam Shafi wanachukulia rai hii kwamba wao watasimamia masafa, na wale ambao wanafuata zaidi madhhabu ya Abu Hanifa, Imam Malik pamoja na Hanbal, wao wanasema mahali popote ukiandama basi wengine wote watalazimika kufunga kwa mujibu wa hadithi walizoziegemea, na huyu naye kwa mujibu wa hadithi aliyoegemea. Na ndio maana natoa rai kwamba ni vyema watu wasigombane na badala yake waweke msimamo wa pamoja, kwani Waislamu wote ni ndugu na ni kitu kimoja. Sasa baada ya kuyatazama hayo ya mwandamo wa mwezi na namna ya kufanya, sasa hebu tuangalie nguzo za funga. Nguzo za funga ni mbili. Ya kwanza ni kutia nia na ya pili ni kujizuilia na kila chenye kufunguza tangu mwanzo wa alfajiri mpaka kuingia magharibi. Bibi Hafsa radhiallahu anha ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, ambaye hakunuia kufunga kabla ya alfajiri hana funga. Kwa hiyo kumbe nia wakati wake inatakiwa iwe kabla ya alfajiri. Mtu anapofunga funga ya faradhi kama funga ya Ramadhani anatakiwa alale na nia yake, yani aamke na nia yake kwamba nitafunga, na sio kumeshapambazuka ndio anasema basi nafunga. Ama funga za sunna, nia inaweza kuletwa mchana iwapo mtu hajala kitu chochote. Kwa mfano, Bibi Aisha katika hadithi iliyosimuliwa na Muslim anaeleza kuwa Mtume wa Allah alikuja kwangu siku moja akaniuliza, una chochote chakula? Nilijibu hakuna. Kisha akaniuliza akasema, basi nitafunga. Siku nyingine alikuja tena kwetu, tukamwambia Mtume wa Allah, tumeletewa zawadi ya hais, yani aina fulani ya chakula cha mchanganyiko wa tende na siagi. Kisha akasema, nionyeshe. Nilifunga tangu asubuhi. Kisha alikula chakula kile. Hadithi hii ya Muslim inaonyesha kwamba kumbe mtu anapofunga funga ya sunna muda wote bila sababu ambayo ni ya msingi wa kisheria anaweza akafungua. Hapa tutakuwa tumeangalia nguzo za funga kwamba ni mbili. Nguzo ya kwanza ni nia na nguzo ya pili ni kujizuilia na kila chenye kufunguza tangu asubuhi, mwanzo wa alfajiri mpaka kuingia kwa magharibi. Kipindi chetu kijacho tutatazama yanayobatilisha funga na mengine yanayohusiana na funga ya Ramadhani na funga nyinginezo. Hadi wakati huo, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.